Mtoto wangu anaitwa James Masmo Ngala Tuva. Alipigwa risasi na askari usiku saa 3 usiku, na mimi nilikuwa niko nyumbani nimelala, na alitoka na wenzake ambao ni kazini zake, watoto wa mjombake, wakaenda harusini. Kufika harusini wakakaa hapo, wakatolewa chakula wakakula. Kisha baadaye ya kutolewa chakula kula kumaliza, wakaeka hapo, alikuwa amebakisha mabaki wakaeka, wakawa wamekaa na wenzake. Kuna vijana wengine walipita kupitisha vurugu, lakini yeye ni mtoto ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi, sijamuona shida yoyote mtoto wangu. Sijaambiwa hata mahali ameenda kuchukua cha mtu. Na mtoto wangu amepigwa risasi bila hatia yoyote. Naomba serikali ichukulie hii hatua. Naomba serikali inisaidie kwa kila upande. Juu mimi natafutia mwanangu, mwanangu hakuwa akichukua cha mtu. Mwanangu alikuwa sio mhalifu. Mwanangu alikuwa ni mtu ambaye hata akiona vita mahali popote anatoweka. Leo hii nimepoteza mtoto wangu, kijana wangu mzuri wa kunipenda kabisa, ambaye hata mimi mwenyewe nilikuwa nikitoka kazini anaweza nisaidia hata kunitekea maji, mama kaa mimi nitapika. Leo hii nimeanikwa juani na serikali. Serikali imenianika juani. Sina mahali pa kuenda.
Mimi naitwa Masmo Ngala Tuva, nakaa Kisumu Ndogo, na mtoto wangu alipata hasara Santa Fe. Kwa jina lake anaitwa Jimmy Masmo Ngala Tuva. Alikuwa ameenda harusini mwenyewe na wenzake. Walifika pale wakatolewa chakula vizuri, wakala. Walipomaliza kula wakabakisha ile chakula. Baadaye wakasema wacha tuchukue tizi kidogo, alafu tutarudi kula tena ile chakula. Vile wanafuata kwenda mbele kule kukatoka askari, na nyuma pia kukawa kuna askari. Sasa wale askari wa mbele wakafikiria hawa watoto wanakimbia. Akabidi yule askari amshuti mtoto wangu kwa kifua. Kwa hivyo naomba serikali ilichukuliwe hatua huyo askari ampiga risasi mtoto wangu.
Mimi ninahofia katika usalama kwa sababu ya haya mambo ambayo yanatendeka kwa wakati huu katika serikali yetu ama askari wetu wa hapa Malindi ama countrywide, kwa sababu hili jambo ambalo limetendeka juzi limeleta katika wasiwasi mkubwa hata kwa sisi, kwa sababu tulipokuwa tunataka kuchukua hatua ambayo ni ya kuhusu kuripoti hii mambo, ilifikia mahali ambapo kwa hakika hata OB yenyewe tulikuwa tunakatazwa katika mahali reception, ambapo hiyo tayari ilikuwa inaonyesha ya kwamba wanataka hii hali ya kifo iwe itapotea. Lakini sisi tunaomba serikali yetu ya Kenya na hata rais wetu mpendwa, jambo kama hili liwe litachukuliwa maanani, kwa sababu tuko katika hali ambayo ni ya hatari, watu kuuawa kiholela na hakuna jambo lolote ambalo linafanya nini linaonekania.
Kwa na kijana ambaye anaitwa Jimmy Masmo miaka 17 kuwa amepigwa risasi na maskari APs ambao walikuwa katika patrol. Maswali yenye tuko nayo ya kwanza ni kuwa what happened to the right of life? Kwa sababu hata kijana akuwe mhalifu aina gani, hakuna sheria yoyote Kenya ambayo inaweza kupatia ruhusa askari yoyote kupiga risasi na kumaliza mtu yoyote. Kama Jimmy Masmo alikuwa yeye ni mhalifu, sawa sawa alikuwa ni ashikwe, lakini from the eyewitnesses ambaye mmoja alikuwa ni kazini yake walikuwa wamekaa pamoja, anasema Jimmy walikuwa wako chini na simu, watu walipoanza kukimbia maaskari ndio wao. Jimmy aliposimama akapigwa risasi mbili za kifua na alifariki hapo hapo. Sasa a 17 year mtoto wa grade 6 ambaye anastahili kuwa sahihi ni awe anafanya mtihani wa KPSEA, maisha yake imeisha na ndo holiday ya miezi miwili imeanza. How many more students or children are we going to lose wakati watu wanaendelea kuuawa kila siku? Tuna call on Inspector General of Police. We want this matter to be dealt with As fast as possible. Tunataka tujue ni askari mgani aliyemshoot na achukuliwe hatua za kisheria. Na anybody ambaye atakuwa anaziba ili justice isipatikane, ni lazima pia waendelee na wamshike, kwa sababu tuliona kutoka jana walikuwa wanatishia hii familia, hawataki kupeana OB number, lakini tumesukuma mpaka sasa hii imepatikana an OB number, na kesho kivovote ni lazima tupate IPOA wafike na Kenya National Commission on Human Rights wafike. We call upon everybody to come down here so that tukuje tujue ni nini ambacho Jimmy alikuwa amefanya na haki ya Jimmy kaweze kupatikana.